Well, siku ya jana ilikuwa ni siku pekee na maalum kabisa kwa wapendanao hawa, mke na mume. Hapa namzungumzia Peter Msechu, mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, lakini pia amekuwa akijikita sana kwenye mambo ya kiserikali sasa hivi. So siku ya jana ilikuwa ni anniversary ama siku ambayo wanatimiza miaka 15 ya mahusiano, yeye pamoja na mke wake. Sasa aliona sio kesi akimfanyia kitu cha kipekee kabisa mke wake huyo ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka 15 na wamebarikiwa pia kupata watoto watatu. So siku ya jana aliweza kumnunulia mke wake zawadi ya gari aina ya BMW, na hili ni gari moja kati ya magari ya thamani Tanzania. Tanzania ni moja kati ya magari ambayo yana hadhi ya juu kidogo. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha hii ambayo inamuonyesha mke wake akiwa ameegemea hiyo gari aina ya BMW, na amemwandikia pia ujumbe huu hapa. Ameandika, mke wangu mpenzi Mama Lolo, akamtagi Ama Raulen. Tumepitia mengi mema na mabaya, tumesifiwa na kutukanwa. Hata katika nyakati ngumu bado ulisimama kidete kuhakikisha nafikia malengo yangu kwa ukamilifu. Sina cha kukulipa wala kusema neno lolote kubwa zaidi ya asante. Hakika naendelea kumtukuza Mungu, kwani nina imani alinipa wewe ili niweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Hakika umenifunza katika thamani ya kuheshimu na kuthamini mchango wa mawazo ya mke katika ndoa. Tunapofikisha miaka 3 ya ndoa yetu takatifu na miaka 15 ya mahusiano, naomba pokea hiki kidogo ili utakapokuwa barabarani basi kumbuka ninatambua na kuthamini mchango wako mke wangu katika maisha yangu na ubaba wangu kwa watoto wetu. Asante mke wangu, nakupenda. Mama Lolo akamtagi, akatagi BMW, na umeona na sehemu ambayo wamedecorate hili gari. Baadaye akaja pia kuposti picha nyingine ambayo aliandika happy wife happy family, na hii picha nyingine pia alitoa definition ya BMW kwake yeye, akaandika nimeambiwa kirefu cha BMW ni baba mama watoto. Kwa hiyo Mama Lolo, naomba ulielewe hili. Nilikuomba, nikikuomba niliendeshe usinikazie. Lolo anasema Jumamosi wana class party, kwa hiyo Jumamosi asubuhi anaomba ufunguo. Asante. Hii akiwa anachangamsha bado mtandaoni na vitu kama hivyo hapo. Lakini all in all, Msechu ndicho alichokifanya kwa mke wake, kumzawadia BMW, na nadhani pia inaweza kawa ni funzo kubwa sana kwa wanaume wengine ambao wana kazi, wana familia, lakini hawatambui na kuthamini mchango wa wanawake zao ama wake zao katika ndoa. So hii ameionyesha Peter Msechu kwamba mafanikio ambayo anayapata, lakini pia kuendelea katika maisha yake kumechangiwa kiasi kikubwa na mke wake ambaye sasa hivi ana miaka 3 tu kwenye ndoa, lakini mafanikio ameanza kuyaona. So hakikisha kama umeoa bwana ama umeolewa, msikilizane kwenye ndoa ili pia muweze mfikie malengo ambayo itawafanya muweze kusogea katika maisha yenu. Mimi naitwa Lee CK. Kazi yangu ni kukuhabarisha. Nadhani umepata maneno haya kutoka kwa Peter Msechu, funzo kubwa. And all in all niseme thank you for your time.